Kwa jina naitwa Dr. Ibenzi Ernest, mganga mfawidhi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Jana jioni mida ya saa 1 tulipata taarifa kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa pamoja na daktari wa shirika la reli kwamba kuna ajali imetokea kati ya Bahi na Dodoma. Hiyo ajali ilihusisha ni train tu ambayo ilipoteza njia na baadhi ya watu walipata majeruhi na wengine pia kufariki. Lakini tunashukuru kwa sababu sisi pamoja na Wizara ya Afya pamoja na mwongozo ambao umeweka vizuri na Wizara ya Afya kushirikiana pia serikali ya awamu ya 5 jinsi iliweka mazingira mazuri katika kusimamia sekta ya afya, na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli yeye kulisimamia kwa ukaribu kabisa swala hili la afya pamoja na msaidizi wake makamu wa rais. Kwa kweli sisi tunashukuru sana kwa sababu timu zimejipanga. Sisi kwa kutumia timu yetu ambayo ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma pamoja na hospitali zingine ambazo ni jirani pamoja na Benjamin Mkapa, uongozi wa mkoa, Wizara ya Afya, tulishirikiana kwa pamoja tukaita timu zetu ambazo huwa zinahudhuria zinahudumia majanga. Kwa hiyo tuliitana kwa muda mfupi, tunashukuru kwa kweli response ilikuwa ni nzuri. Baada ya muda mfupi watu walifika katika eneo la tukio, lakini pia tuliweza kuhamasisha ambulance ambazo ziko katika hospitali yetu na sehemu zingine katika mkoa wetu wa Dodoma ziliweza kufika, na mpaka kufikia saa 4 tulikuwa na uwezo wa tumepata ambulance 12 ambazo zilifika katika eneo la tukio na kuweza kubeba kuleta majeruhi. Hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Dodoma tulipokea wagonjwa jumla 66, lakini kati ya wote 34 tuliwatibu na kuweza kuwaruhusu na kwenda nyumbani, ingawa walikosa sehemu ya kwenda tukawapa hifadhi katika hospitali yetu. Wale 32 tuliwalaza na kati yao 6 tuliwafanyia operation kwa sababu walikuwa wamevunjika miguu na mikono, na wote wanaendelea vizuri. Operation hizo zilifanyika usiku wa leo na wagonjwa wote wanaendelea vizuri, na kwa tutazidi kupeana taarifa zaidi kwa jinsi ambao wagonjwa watakuwa wanaendelea.